A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Ndugu zangu, karibuni tena katika mwendelezo wa darasa zetu. Leo tutaelezea kuhusiana na masiri au maajabu siri ya jivu. Jivu na siri zake. Jivu na siri yake au na siri zake. Ndugu zangu, jivu ni nini? Jivu linajulikana kwamba ni kitu ambacho kimetokana na kitu kilichounguzwa, kisha baada ya kuunguzwa hicho kitu kikateketea, kabaki majivu. Sasa hapa tunazungumzia miti ile ambayo imeweza kuungua, kisha baada ya hapo ikabaki mikaa na hatimaye ikaja ikabaki kuwa ni majivu. Hayo ndio ambayo tunayazungumzia leo ndugu zangu. Majivu hakuna ambaye hayatambui majivu, labda kwa lugha ya Kiswahili, lakini inajulikana ni kitu cha namna gani. Kwa hivyo inshallah tutazungumzia kuhusiana na majivu. Ndugu zangu, mfano mathalani ukakuta kwamba kuna mahala imeunguzwa miti, yani imechomwa miti au imeungua miti, ima yenyewe au imeunguzwa, kuna mtu kaja akatia moto ikaungua. Kwa vyovyote vile, hata kama ni nyumbani, ni kwamba umepika, basi majivu yale ambayo yameanguka chini katika jiko lako, basi yale yana usiri ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa mno ndugu zangu. Sasa katika usiri, miongoni mwa siri za haya majivu, kwanza miti iliyotumika pale pengine inawezekana huitambui. Tunaanza na hapo. Mathalan umeenda wewe kununua mkaa, ule mkaa ulioenda kuununua ukaja nyumbani ukauwasha kwa ajili ya moto, yale makaa yaliyoingia pale unakuta kwamba sio ya mti mmoja. Hata kama ni mti mmoja, lakini utakuta kwamba pengine huo mti hujui wewe. Kwa hiyo picha linaanza katika kutojua kwamba miti iliyochanganyikana pale ni miti ya aina gani. Kwa hiyo ni miti mingapi. Kwa hiyo miti hiyo kwanza yenyewe ni dawa. Ni dawa katika masala ya tiba moja. Lakini pia majivu kama jivu lenyewe kama lilivyo ni dawa kubwa sana. Naam. Ni dawa kivipi? Ndugu yangu, moto ndio umeenda kuunguza hizi kuni mpaka zikaja zikawa katika mazingira ambayo yaliyopo kuwa ni jivu. Na moto kila mmoja hajui kwamba moto ni nini. Moto una maajabu na ni mkali. Moto ni mkali, moto unazima, unaathiri. Hata maisha utasikia bwana kuna joto. Leo kuna joto kali, watu wanakuwa hawaishi vizuri kutokana na joto. Kwa hiyo joto linatokana na moto. Maana yake tunaambiwa katika masala ya kitaalamu ya kuwa huwa kunapokuwa kumekithiri joto, wakati mwingine ni moto unapumua. Kwa hiyo moto una siri nyingi sana. Kwa hiyo huu moto kwa kuwa umekuwa ni wenye kuunguza kuni mpaka ile kuni ikaungua na ikatakata ikatokotea mpaka ikaja ikabaki jivu, basi ni kwamba kuna vitu vibaya ambavyo vinavyokukabili, vinavyomkabili mwanadamu, unaweza ukavizima pia kwa kutumia jivu ambalo jivu hilo limetokana na moto ambao umeweza kuunguza hicho kitu mpaka kikaja kuwa jivu. Kwa mfano mathalani, unaweza ukamkuta mtu, huyu mtu amepigwa nuksi, mamikosi, huyu amepigwa uchawi, sihiri, unaona amehangaika. Unaweza ukamtibia huyu mtu kwa kutumia au kujitibia wewe kwa kutumia jivu tulile, unaona kama ambavyo ilivyokuwa turab, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum marratan ukhra. Ikiwa mchanga umeumbiwa mwanadamu na pia katika huo huo mchanga tutarejeshwa nao, basi kadhalika ule mchanga unaweza ukautumia katika hali ambayo ni ya mambo mengine ya tiba. Kwa hiyo sasa hili jivu ukalitumia wewe katika kuzima uzito na sehemu ambayo pamefanyiwa ubaya, ukalichukua. Sasa je, unatumiaje hili jivu? Ukalichukua jivu lako, kisha ukalichukua na ukalichanganya na magadi. Magadi yale, jivu na magadi, alafu ukachukua na ndimu. Hivi vitu vitatu tu. Hivi vitu vitatu tu vinaua uchawi. Alafu ukachanganya na chumvi tu kidogo. Ukachanganya na chumvi, yani majivu, alafu magadi, ndimu na chumvi, chumvi ile ya mawe ile, vitu vinne.
Hivi ukavichanganya vyote kwa pamoja, hivi vitu unamaliza kabisa sehemu ambayo kumepelewa au kumewekwa nuksi au mikosi au pamefungwa, kama ni biashara inakuwa haitoki. Huwa ukivichanganya hivi kutatokea hali ya uchemkaji. Angalia maajabu ya moto ndugu yangu. Hili ni jivu hili jivu ambalo limekuwa limebaki baada ya kuni kuzimika. Lakini ukilichukua maajabu ya jivu ukalichanganya na magadi, alafu ukachukua ndimu, vyote ni baridi hivi, ukavikamulia pamoja, haikai dakika hata dakika nyingi, utaona vikichemka kama maji ambayo yako jikoni, yani vinachemka. Basi ndugu yangu, ni bomu kubwa sana kwa sehemu ambayo imefanyiwa ubaya wa kishirikina. Utafanyaje? Kuna njia nyingi au position nyingi. Mimi nitataja moja au mbili. Kwa mfano, kama ni kwenye uwanja au ni katika shamba au ni katika eneo la biashara halitoki, ukachukua huu mchanganyo ukauweka kinywani kwako, kisha baada ya kuweka kinywani kwako ukasoma Ayatu Kursiyu ikiwa iko pale kinywani, alafu kisha maliza unapulizia kwa nguvu, ukiwa unapulizia katika hilo eneo, katika hiyo biashara. Kisha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala unakuwa ni mwenye kuacha. Unafanya jambo hilo kwa muda wa siku 3 tu mfululizo. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ukiwa unatia nia kwamba ya Rabbi, nakuomba kwa asili ya hili jivu hili, basi kama ambavyo huu mti ulikuwa ni mgumu huu, lakini umeweza kuunguzwa na moto huu moto, kisha baada ya hapo ni kwamba kitu hiki au mti huu au miti hii ikaja kuwa ni jivu, basi nakuomba Mwenyezi Mungu iweze pia kutokotea au kuteketea ubaya ambao uko maeneo haya. Moja miongoni mwa athari utakazoziona, ima kwa ainia, ni kwa wazi, kwa macho kuona, au kuja kuona katika ruya. Basi uhudumishi jambo hili katika eneo hilo au katika mazingira hayo kwa muda wa siku 3, isipokuwa utakuja kuona kuna kitu, unaweza ukashangaa kuna kitu kinatoka mfano wa ndege kutoka katika eneo hilo, kinapupurika, kinaondoka, au kitu chochote unaweza ukaona kuna vile vidudu vidogo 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 vile vinapaa, sijui vinapaa, vinarukaruka, basi unaweza ukaviona kama vile vinaondoka. Basi ndio ishara miongoni mwa dalili kubwa za kufanikiwa na kuona kwamba dawa hii ni hatari sana ndugu yangu. Sasa katika mwili, maana yake katika mwili utakuwa ni mwenye kusomea haya maji yako hiyo Ayatu Kursiyu hata mara 7, kisha baada hapo ndio unakuwa ni mwenye kuioga au kuogea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Haina haja wewe kwenda kwa mganga au kwa mtu ambaye anaweza akakufanyia, wewe mwenyewe unaweza kujisaidia, kwa sababu hizi ni fadhila ambazo Allah ametupa kila mmoja ajisaidie kwazo. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.